Habari zenu Tanzania. Sasa kuna kitu cha msingi ambacho nilikuwa nataka kuomba tukifanye. Kitu hicho ni kutengeneza route za maandamano, okay? Kila mkoa, okay? Nilikuwa naomba kama ni nyinyi wenyewe Gen Z mtafanya au watu ambao wana utaalamu zaidi mtafanya, mfanye, alafu mnipe mimi niweze kuzitangaza kwa kila mtu. Hii ni kazi ambayo mimi siwezi kuifanya kwa sababu mimi sijaishi Tanzania miaka mingi, kwa hiyo sijui maeneo, yani maeneo gani yata work hivyo yani. Yani kwa mfano Dar, kwa mfano kwa mkoa wa Dar, labda mseme kundi moja labda likutane Magomeni Mataa, labda sijui kundi lingine likutane Kariakoo, sijui yani route how this can work, lakini nyinyi ndio mnajua wenyewe kwa sababu nyinyi ndio mpo kwenye ground. Kwa hiyo naomba hii kazi ifanyike mapema ya hizi route. Alafu nilikuwa na suggest sasa tuziachie hizi route siku 2 kabla ya maandamano, ndo tuziachie sasa hizi route. I think siku 2 ni muda ambao unatosha kila mtu kuona, au siku 3 kabla, whichever way nyie mtaamua, au tuzitangaze mapema au 3 days before, yani mtaamua nyinyi. Mimi nawasikiliza alafu mimi nitapost, lakini naomba zitengenezwe hizi route kwa kila mkoa, okay? Na kwa ambao labda hawapo kwenye miji mikubwa, labda tuseme hawa labda wakutane kwenye serikali zao za mitaa, afu labda waende kwenye stendi kubwa. Yani I don't know how this can work, lakini this time maandamano haya ni lazima tuwape watu direction kwamba waelekee wapi, waende wapi hivyo. Na cha msingi tukumbuke kwamba this time maandamano haya yatakuwa yanaangaliwa na dunia, vyombo vyote vikubwa, kila mtu duniani atakuwa anaangalia maandamano haya. Kwa hiyo tuhakikishe tunaonesha nia yetu vizuri, ni kitu gani tunakitaka, ni kitu gani tunakitaka kwenye hii nchi, na lazima tutoke kwa wingi wa kihistoria na tutoke kwa amani, na kila mtu akisha ametoka na bango. Yani tuoneshe dunia tunachokidai ni nini, kwamba sio tu yani tuoneshe dunia dhamira yetu, tunachokitaka ni nini. Na pia tukumbuke haya maandamano hayatakuwa ya siku moja, ni endelevu. Hayatakuwa ni kwamba tarehe 9 Disemba yameisha. No, ni endelevu mpaka tupate results. Kwa hiyo kila siku tutatoka kuanzia hiyo tarehe 9 mpaka tupate results. Na tuhakikishe this time haya maandamano hawaachii Gen Z. Okay, ni nchi nzima. Wamama mmezika, wababa mmezika, mashangazi mmezika, bibi, babu, kila mtu.
S na kamati iliyoundwa na iliyotangazwa na Mheshimiwa Malisa kupinga serikali batili ya Samia Suluhu Hassan. Si kwa maneno makavu, si kwa maneno matupu, ni kwa jitihada, ni kwa nguvu, ni kwa kila namna tutakayoweza, bila kuogopa kutishiwa kufa, kuuawa au kwa namna yoyote ile. Hatuna woga kwa sababu tumegundua kwamba fear is the dark room where negatives develop. So we are out of that room. Hatuko tayari kuwa chini ya woga. Tumeogopa woga kwa sababu tumejua woga wa wazazi wetu ndio uliopelekea Tanzania kufika hapa tulipofika. Sisi kama vijana tunatoa tangazo rasmi kuwa hatuutambui utawala wa CCM uliopo madarakani. Hatumtambui rais na hatuna rais, otherwise hatuwatambui na wabunge wake. Hivyo tunatangaza hatuna serikali inayotawala. Hivyo tutakuwa bega kwa bega na mtu yoyote yule atakaye kuwa upande wa wananchi kudai haki bila kuogopa, bila kukatishwa tamaa. Yes, vijana tuko pamoja. Tembo tutoke wote, tunaweza. Nawakumbusha tu, the word impossible it's not fact but it's an opinion. Yote yanawezekana. Mfano mrahisi ni naenda kwenye Biblia. Mfano mrahisi ni historia ya David na Mfilisti. David was very young, lakini alimdefeat Mfilisti aliyekuwa na silaha kama walionao sasa hivi CCM. Walikuwa na majeshi kama ambao sasa hivi wanao, lakini sisi tuna Mungu na huyu Mungu atatushindia bila woga. Hapana, usidanganye. Si vita ya kidini, ni vita dhidi ya wanaotaka kuiharibu hii nchi, wanaotaka kutunyang'anya haki na hatu.
Mtazamaji na msikilizaji wa Janja la Mjini TV, kulingana na kanda ya video ambayo tumeanza nao video hii ni kanda inayomwonyesha ambaye ni mwanaharakati kutokea katika taifa la Tanzania Mange Kimambi akipata kuzungumza haswa kulingana na yale ambayo yanajiri katika siasa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe kwamba kwa sasa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa likijiandaa kwa maandamano ambayo yanakadiriwa kufanyika tarehe 9 mwezi Disemba, ambapo nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ikiadhimisha miaka 65 tokea ilipojinyakulia uhuru kutokea kwa mkoloni wa Ujerumani. Sasa tarehe hii Watanzania wamepanga kuingia mitaani na haswa kuweza kuandamana wakiomba serikali ya Samia Suluhu Hassan kung'atuka mamlakani na kuweza kuondokea uongozi, maana hawaamini kutokana na matokeo yaliyoweza kutokea katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025. Kulingana na Mange Kimambi, kwa sasa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lipo tayari kwa ukombozi wa pili, na ukombozi huu utafanyika ikiwa ni siku ya uhuru iliyoweza ambayo ni tarehe inaaminika kuwa ni tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 2025. Na kwa sasa nikirejelea haswa kuzungumzia matukio yanayoendelea katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikumbukwe kwa sasa ama ileo ambaye ni mtangazaji kutokea katika kituo nambari 1 duniani cha CNN ambacho ni kituo ambacho kinapasha ulimwengu kulingana na matukio tofauti. Mtangazaji Larry Madowo leo ameweza kuachia ujumbe na documentary kupitia runinga ya CNN ambapo aliweza kufunua haswa uchafu wa ghasia za uchaguzi zilizotokea kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 1 mwaka huu mwezi Novemba. Kulingana na Larry Madowo, ameweza kufichua haswa kuna mama mmoja ambaye video yake imekuwa ikisambaa na kuenea sana katika mitandao ya kijamii, akiwa ni wale waliokuwa wakikimbilia usalama na katika zile harakati na vuguvugu akaweza kupigwa risasi na kuweza kuiaga dunia. Leo Larry Madowo ameweza kufumbulia ulimwengu ya kwamba mama yule alikuwa mjamzito na alikuwa na mtoto, alikuwa na kitoto cha miezi 3. Alikuwa mjamzito. Jambo hili limezua ghadhabu katika mitandao ya kijamii na ulimwengu wote kwa jumla, watu wakiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza haswa kuwa accountable na kuweza kujibu mauaji yaliyoweza kufanywa na jeshi la polisi la taifa la Jamhuri ya Tanzania. Ni mambo ambayo yanajiri, ila ikumbukwe mipango na harakati zinaendelea. Hata ingawa ya kwamba kwa sasa taifa la Tanzania haswa uongozi wa Samia Suluhu Hassan umejaribu haswa kuweza kubadili mazungumzo, wakiweza kudai ya kwamba Samia anachukiwa na anapingwa na Wakristo ambao wanaishi katika taifa la Tanzania, na pale mashehe tofauti kutokea katika taifa la Tanzania waliweza kujitwika jukumu la kuweza kupasha ulimwengu haswa wakiweza kupinga uongozi wakiweza kupinga maandamano yanayotarajiwa kufanyika tarehe 9, ambapo waliweza kutoa onyo ya kwamba wataweza kuweza kuingia katika maandamano yale na kuweza kudhibiti waandamanaji, wakidai ya kwamba kwa sababu rais wao wa sasa ni Muislamu ndio maana anapingwa na hatakiwi kuongoza. Yaani Samia alitaka kubadili mazungumzo yasiwe ya haki na yasiwe ni mazungumzo ambayo yatakuwa yakiongelewa kuhusiana na haki inayoombwa na Watanzania kufanyika, iwe ya kwamba ni vita za kidini ama ni maandamano ya kidini. Lakini Watanzania wamesema sisi kama Watanzania tunajuana, tumeishi kwa pamoja, tumeishi na upendo, haijalishi Muislamu, haijalishi Mkristo. Wameendelea kusema kwamba wao hawataweza kugawanywa katika misingi ya kidini, jambo ambalo limeweza kufurahisha ulimwengu na kuonyesha kwamba Watanzania wapo kwa pamoja, haijalishi wewe kabila gani, haijalishi wewe dini gani, wote kile wanachotaka ni haki kutendeka. Ikumbukwe mama huu ambaye ndiye rais batili wa taifa la Tanzania, imajuzi pia aliweza kuweza kutoa tamko lililoweza kuwakera walimwengu, ambapo aliweza kuzungumza katika uteuzi wa tume jipya ambayo inaaminika itakuwa ikichunguza matukio ya mauaji ya ghasia za uchaguzi wa mwaka 2025, akisema kwamba vijana hao walioingia mitaani Walikuwa wakidai haki na walikuwa wakidai haki na walikuwa wakipiga kelele wakiomba haki, lakini walikuwa wanaomba haki kwa misingi gani na ni nini haswa kiliwapelekea kuingia katika maandamano yale, akisema ya kwamba wengi wao walikuwa wamelipwa ndipo kuandamana na kuharibu amani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili limewaghadhabisha wengi, ila ningetaka kujua haswa wewe mtazamaji, maoni yako ni yapi? Achia maoni kwenye comment section, tuungane katika video zetu zijazo. Hii.